Karibu sana mtazamaji katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni tafakari ambayo inakupa muda usiozidi dakika 9 ya kutafakari neno la Mungu. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza. Tafakari hii unaweza kuitumia unapoenda kulala, kabla ya kusali, unasikiliza neno la Mungu, au unapoingia kazini au darasani kama ni mwanachuo, kabla ya kuanza shughuli zako unasikiliza dakika 9 za neno la Mungu, hazizidi dakika 9. Na ningependa kutoa uhuru kwa watu wenye vituo vya matangazo au TV kutumia video hizi kutoa tafakari mwanzoni mwa vipindi vya siku au mwishoni mwa vipindi vya siku. Tafakari ya leo inatoka kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa 34. Sikiliza maneno haya. Msizani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Bwana Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta upanga. Wakristo wengi sana wameshindwa kupokea upanga huu, wakajikuta wanakosa baraka katika maisha yao. Wanaomba, wanafunga, wanatoa sadaka nyingi sana, lakini hawapati baraka ambazo wachungaji wao wanawaahidi au neno la Mungu linaahidi. Kwa sababu gani? Wameshindwa kupokea upanga. Ukishindwa kupokea upanga ambao Yesu amekuja kuuleta, itakuletea shida sana. Yesu hapa anaposema kwamba sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga. Kumbuka maneno haya ya Bwana Yesu. Akasema hivi, mkono wako ukikukosesha ukate, jicho lako likikosesha ling'oe. Kwa kuna mahali ambapo hupaswi kuwa na huruma. Kuna mahali ambapo hupaswi kuwa na huruma, iwe ni kwa mke wako, iwe ni kwa baba yako, kwa mama yako. Kama anataka kukutoa kwenye mstari wa kumfuata Yesu, hupaswi kuwa na huruma. Yes, imeandikwa, mheshimu baba yako na mama yako. Lakini pale ambapo baba yako na mama yako wanakwenda kinyume na mapenzi ya Kristo Yesu, unayo haki ya kukata, ya kukataa. Unashika upanga ambao ni neno la Mungu. Hayo anasema nimekuja kuleta upanga. Nataka upanga huu ni neno la Mungu, hilo ni upanga wa Roho Mtakatifu, imeandikwa kwenye kitabu cha Waefeso. Kwa hiyo watu Wakristo wengi wameshindwa kutumia upanga. Unaweza kumuonea huruma mtu kwa unafanya makosa mbele za Mungu. Nitakuonyesha leo. Kwa hiyo jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu ana mpango mzuri na maisha yako, lakini ukitaka kuwafurahisha wanadamu itakula shida, kwa sababu imani yako itadhoofika. Injili ya Yohana sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 44. Sikiliza. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Nirudie maneno haya kuanzia mstari wa 43, itakuwa vizuri. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mnampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu Baba aliye wa pekee hamtafuti? Kwa sababu unapenda kupewa sifa, unapenda kufurahisha watu. Kuna mahali inapaswa uwe mkali. Sasa usipokuwa mkali, maana imani yako inaendelea kudhoofika, kwa sababu unamtegemea yule unayetaka kumfurahisha na kumtegemea Mungu, na ni hatari kwako, ni hatari kwako. Jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu anataka ufanikiwe, uishi maisha ya ushindi, ili uweze kuwa shahidi wa upendo wa Mungu, wa huruma wa Mungu na nguvu za Mungu katika maisha yako. Lakini unaweza kumfuata Mkristo ndugu yako katika Bwana au mchungaji au yoyote, hata baba yako, ukamfuata ukapotea. Usimfuate Yesu. Twende kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 25. Mambo ya Nyakati sura ya 25 kuanzia mstari wa 6. Akaajiri pia watu mashujaa 100,000 wa Israeli kwa talanta 100 za fedha. Lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, E mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende pamoja na wewe, Kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu, kapigane. Mungu mwenyewe atakuangusha mbele za adui zako, maana Mungu anazo nguvu za kukusaidia au kukuangusha. Unaona, wana wa Israeli walimkosea Mungu. Sasa huyu anataka ashirikiane na wana wa Israeli wakati wamemkosea Mungu, na hii anakuja anamwambia ole wako, hawa wameshamwasi Mungu, wameshamwasi Mungu. Ukitaka kushirikiana nao utaangushwa pamoja nao. Unaweza kuona jinsi gani? Unaweza kuona kwamba oh, nitaingia hasara. Mtumishi wa Mungu akamwambia Amazia mfalme akamwambia mtu wa Mungu, lakini tuzifanyeje zile talanta 100 ulizowapa jeshi la Israeli? Mtu wa Mungu akajibu, Bwana aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Unaweza kuona unaingia hasara kukata mawasiliano na mtu fulani, kuvunja urafiki na mtu fulani. Unaweza kuona unaingia hasara, sio hasara mbele za Mungu. Cha msingi wewe simama na Bwana, na Bwana atakupigania, atakuonyesha mahali pa kupita ili ufanikiwe. Usimtegemee mwanadamu, kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu mwenzie. Mambo ya Nyakati hiyo hiyo, Mambo ya Nyakati wa Pili hiyo hiyo, tumesoma Mambo ya Nyakati 25, tena Mambo ya Nyakati 13. Mambo ya Nyakati 13. Uweze kuona jinsi gani kuna watu ambao wamemwasi Mungu, wanaweza wakakushawishi ukaona kwamba uko sawa, kumbe hauko sawa. Mambo ya Nyakati hiyo 13, wa pili 13. Okay. Okay, sikiliza mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa Pili 13 kuanzia mstari wa 10. Nasema hivi: lakini sisi Bwana ndiye Mungu wetu, wala sisi hatukumwacha tena. Tunao makuhani wanaomtumikia Bwana, wana wa Haruni, wana wa Lawi kwa kazi yao. Nao humtolea Bwana kila asubuhi, kila jioni sadaka za kuteketezwa na fukizo la manukato. Mikate ya uonyesho pia huiweka kwa taratibu yake juu ya meza takatifu na kinara cha dhahabu chenye taa zake kuwaka kila jioni. Kwa maana sisi twayalinda malinzi ya Bwana Mungu wetu, bali ninyi mmemwacha. Tazama, Mungu yuko pamoja nasi, atutangulie na makuhani wake wenye mapanda, ili wapige sauti ya kugutusha juu yenu. Enyi wana wa Israeli, msipigane na Bwana Mungu wa baba zenu, kwani hamtafanikiwa. Haleluya! Anasema hivi, sisi tunaenenda na sheria za Bwana, tunajikana nafsi zetu, tunamtii Bwana, lakini nyinyi mmemwasi. Ili tuweze kwenda pamoja, lazima muende mfuate taratibu hizi, lakini nyinyi hamtaki. Anawaambia nyinyi watu wa Israeli mnapingana na Mungu wa kuasi sheria za Mungu, lakini mnafikia mtashinda? Hamtashinda, mtashindwa. Kwa maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo yanaonekana. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, lazima ufahamu kwamba Mungu ana nguvu za kukuinua na za kukuangusha. Kwa hiyo usiwe na kiherehere cha kutaka kufurahisha watu. Yesu anasema kwamba nimekuja, sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Amani duniani ni kwamba hakuna vita, kila kitu kinapatikana, lakini ndani ya mioyo ya watu hakuna amani. Unaona, kunakuwa na amani duniani, hakuna vita, hakuna njaa, lakini watu hawana amani ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Injili ya Yohana sura ya 14, amani yangu nawapa, lakini amani ninavyowapa si hivyo kama dunia inavyowapa. Sikumbuki ni mstari wa ngapi, lakini ni Injili ya Yohana sura ile ya 14. Anasema hivi, amani yangu nawapa, lakini sivyo kama dunia inavyotoa amani. Ukisoma Injili ya Yohana 14, muda wangu umeniishia hapa, lakini yako hapo katika kitabu hicho cha Injili ya Yohana. Anasema amani yangu nawapa, sawa, lakini amani ninavyowapa mimi sivyo kama dunia inavyowapa. Hili ni jambo la msingi sana na kulizingatia. Utalikuta hilo kwenye kitabu cha okay. Sawa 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 sawa. Jambo la msingi kufahamu kwamba haya ni mambo ambayo mnapaswa yazingatie, na Mungu akubariki. Kama unaangalia channel kwa mara ya kwanza, subscribe. Kuna kibox pale kimeandikwa subscribe, kibofya pale inatokea na kengele, gonga kwenye kengele pale ili nitakapoweka video mpya upate taarifa haraka, na Mungu akubariki. Kwa heri.